السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله عز وجل قد أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وجعله على شريعة من الأمر، وأمره باتباعها ونهاه عن اتباع أهواء الذين لا يعلمون، وهم كل من خالف هديه وشريعته. وأمر المؤمنين أن يسألوه في كل يوم وفي كل ركعة من صلاتهم هدايته إلى الصراط المستقيم الذي هو الدين القويم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين هم أصحاب الجحيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam nabii wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salah wa atamu taslim. Amma mawdu'i fi hadha al-yawm fi hadha al-waqt, الدين القويم في مخالفة أصحاب الجحيم وعدم التشبه بهم. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yangu ya leo katika wakati huu ndani ya siku hii iliyobarikiwa, nayo ni siku ya Ijumaa, maudhui yangu yatahusu ad-dinul qawim, dini ya sawasawa, dini iliyonyooka, fi mukhalafati ashabil jahim, ipo katika kuwakhalifu wale watu wa motoni, au ashabil jahim, wale wenye kustahiki moto, wa adami tashabbuhi bihim, na kutojifananisha na wao. Hii ndiyo mada yangu ya siku hii ndani ya wakati huu. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza sisi Waislamu kukumbushana ni kuwakhalifu wale watu ambao wamestahiki moto, min al-yahudi wan-nasara wal-mushrikin wal-majus. Hawa ni wale ambao ni wenye kustahiki moto. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratul Jathiyah anasema, walaqad atayna bani Israil alkitaba walhukma wan-nubuwa warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum 'ala al-'alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura hii anasema kutuambia sisi waumini, kwa hakika tumewapa sisi Bani Israil wana wa Israil alkitab, jinsi ya vitabu au jinsi ya kitabu, walhukma na hukum, wanubuwa na utume, tumewapa sisi Bani Israil. Kadhalika warazaqnahum min at-tayyibat, tukawaruzuku wao vilivyo vizuri, wafaddalnahum ala alalamin, na tukawafadhilisha wao juu ya walimwengu wa zama zao, tukawafanya wao ndio watu wenye fadhila dhidi ya wengine katika zama zao. Wa atainahum bayinatin min al-amr, na tukawapa wao hoja za wazi wazi, hoja zenye kubainisha, hoja zenye kudhihirisha katika jambo la dini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja tabia yao mbaya, akasema fama ikhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, hawakuzozana Bani Israil isipokuwa baada ya kujiliwa wao na ilmu, isipokuwa baada ya kujiliwa wao na ilmu, baghyan bainahum, kwa sababu ya hasad iliyo baina yao, wakawa wao wanahusudiana wao kwa wao, kadhalika kwa sababu ya kupenda riasa, uongozi. Pamoja ahlu tafsiri wametafsiri kwa maana nyingi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamgeukia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia inna rabbaka yaqdi bainahum yawm alqiyamah, hakika Mola wako atahukumu baina yao. Wao si wamezozana, basi Mola wako atahukumu baina yao siku ya kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wao walikuwa ndani yake wakizozana, wakitofautiana. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina yao. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala akamwambia tena Mtume Muhammad, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Kisha wewe Muhammad tukakufanya wewe au tukakujalia wewe Muhammad upo juu ya sheria katika jambo la dini. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwambia maneno haya akamwamrisha fattabi'ha, ifuate sheria hiyo, sheria hiyo unatakiwa uifuate. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifate matamanio au mapenzi ya wale ambao hawajui kitu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hakika hao hawatakunufaisha wewe mbele za Allah kwa jambo lolote. Hao watu hao hawatakunufaisha wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa jambo lolote. Wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na hakika wale wenye kudhulumu, wale madhalim, ni vipenzi baadhi yao kwa baadhi nyingine. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema wallahu waliyul muttaqin, na Allah ndiyo mtetezi wa wale wenye kumcha yeye. Siku zote Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye anayewatetea na kuwanusuru na kuwasimamia wale ambao watakaomcha yeye. Ndio maana katika khutba za Ijumaa na katika mihadharat na Waislamu wakikutana wenyewe kwa wenyewe huwa wanahimizana takwa Allah, kwamba mche Allah ndugu yangu. Wa Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kuwasimamia na mwenye kuwatetea wale wenye kumcha yeye. Ndani ya aya hii qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim wa Mukhalafatu Ashab al-Jahim. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ndani ya kitabu chake Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafatu Ashab al-Jahim alipokuwa ameitaja aya hii katika kuelezea namna ya kuwakhalifu au kanuni ya kuwakhalifu ashab al-jahim, akasema akhbara subhanahu, ameelezea subhanahu an an'ama ala bani Israil, ya kwamba yeye amewaneemesha bani Israil Bini'ami din, amewaneemesha kwa neema za dini, wa dunia, na neema za dunia, wa annahum, na hakika wao Bani Israil, ikhtalafu ba'da maji'i al-ilm, walizozana baada ya kuwafikia wao elimu. Sababu nini? Baghyan min ba'dihim ala ba'd, kwa sababu ya husuda au ya hasad itokayo kwa baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Thumma ja'ala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah tabaraka wa taala akamfanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala shari'atin min al-amr, kwamba Muhammad yeye yupo juu ya sheria katika jambo la dini. Wanahahu, na akamkataza Mtume Muhammad kabla yake, wa amarahu bitibaiha, akamwamrisha Mtume Muhammad aifate sheria hiyo. Wanahahu an ittiba'i ahwa'i alladhina la ya'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuata matamanio ya wale ambao wasiojua kitu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maneno yake haya akaendelea akasema, waqad dakhala fi alladhina la ya'lamun kullu man khalafa shari'atahu, na kwa hakika ataingia katika wale ambao wasiojua kitu kila yule ambaye atakayekhalif sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio hawa tu ambao wametajwa Bani Israil, bali kila ambaye atakayekhalif sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ataingia min jumlati alladhina la ya'lamun, katika jumla ya wale ambao wasiojua kitu. Huyu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kisha akasema wa ahwauhum, na matamanio yao na mapenzi yao. Nini maana yake? Hiya ma yahwauna, ni yale ambayo wanayoyatamani wao. Wama alayhi almushrikuna min hadihim adh-dhahir, na yale ambayo wanayo washirikina katika mwenendo wao wa dhahir, alladhi huwa min mujabati dinihim albatil, mwenendo ambao huo mwenendo ni katika yale ambayo yenye kuwajibishwa na dini yao ya batil. Wa tawabi'i dhalik, kadhalika ni katika vifuasi vya hiyo dini. Fahum yahwauna, na wao wanayatamani mambo hayo. Kisha Sheikh akasema wa muwafaqatuhum fihi, na kuwaunga mkono na kuwaafik ahlul jahiliya au Bani Israil au alyahud wan nasara au ashabul jahim, kuwaunga mkono wao fihi, katika mambo hayo. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fahum yahwauna mafaqu fi ittiba'u lima yahwauna, na kuwaunga mkono wao kunazingatiwa ni kufata yale ambayo wanayatamani wao, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyafata matamanio ya wale ambao wasiojua kitu. Kisha akasema walihadha yafrahu alkafiruna bimuwafaqati almuslimina fi ba'dhi umurihim, kwa ajili ya hivi sasa makafiri huwa mara nyingi wanafurahi kuwaona Waislamu wanawaunga mkono katika baadhi ya mambo yao. Mara nyingi makafiri huwa wanafurahi kuwaona Waislamu wanawaunga mkono katika baadhi ya mambo yao. Wayusarruna bih, kadhalika wanafurahishwa kwa jambo hilo. Wayawadduna allau badhalu malan adhiman liyahsula dhalik, vile vile makafiri huwa wanatamani milele, huwa wanatamani lau wangelitoa mali nyingi kuwapa Waislamu. Wao si wana mali, lakini wanaona mali zao hazitoshi. Sheikhul Islam anasema na wanatamani allau badhalu malan adhima, lau kwamba wao wangelitoa mali nyingi, liyahsula dhalik, ili patikane hilo la kuwafikiwa na Waislamu. Hii ndio menendo ya ashabul jahim. Ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ayuha an-nas ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea na kusisitiza jambo hili la kuwakhalif ashabul jahim Min alyahudi wan nasara wal mushrikin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna huda Allah huwa al-huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliy wala nasir. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walan tarda anka alyahud wala nasara, na hawatokuridhia wewe Mayahudi wala Manasara, Mayahudi wala Wakristo, hawatokuridhia, hawatokuwa radhi na wewe Mayahudi wala Wakristo. Hatta harfu ghaya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hatta tattabi'a millatahum, mpaka wewe Muhammad ufuate mila zao, mienendo yao, kuwa wao wanataka hivyo. Asitokee mtu akasema bwana haiwezekani. Sasa Muhammad anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, hatta tattabi'a millatahum, mpaka wewe Muhammad ufuate mila zao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishara ya kwamba awajibu wao kwamba hapana, mimi siwezi kufuata mila zenu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul, waambie ewe Muhammad, inna huda Allah, hakika muongozo wa Allah, huwa alhuda, ndio muongozo wa hakika. Kisha Allah tabaraka wa taala akamwambia, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, na ikiwa wewe Muhammad utafata matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilm, baada ya lile ambalo limekujia wewe katika ilmu, ma laka min Allah min waliyin wala nasir, hutopata wewe mbele za Allah mtetezi wala mwenye kunusuru. Kwa hakuna atakayekutetea wala hakuna atakaye kunusuru wewe Muhammad, muda wa kuwa utafata mila zao. Qala al-Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala, amesema Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari wakati alipokuwa akitafsiri aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, yaqul walan tarda anka al-yahud hatta tatruka din al-islam. Wewe Muhammad, hawatokuridhia wewe Mayahudi mpaka wewe Muhammad uiache dini ya Uislamu. Hawatokuridhia Mayahudi mpaka wewe uiache dini ya Uislamu. Watataniqa dinahum, na ukaikumbatia dini yao, kaacha dini ya Uislamu ukafata menendo yao, hapo ndio watakuwa radhi na wewe, watakuridhia wewe. Kisha akasema Ibn Jarir al-Tabari, walan tarda anka an-nasara, na vile vile hawatokuridhia wewe manasara, hatta tatruka dini al-Islam, mpaka uiache dini ya Uislamu, watatanika dinahum, na uikumbatie dini yao. Kisha akasema qul inna huda Allah huwa al-huda, sema we Muhammad, hakika muongozo wa Allah ndiyo muongozo hasa, ndiyo muongozo hakika kabisa. Yaqul rahimahullah, qul ya Muhammad, sema we Muhammad, ijabatan lahum fi adam ittiba'i millatihim, hali ya kuwa unawajibu wao katika kutofata mila zao. Laysa alhuda ma antum alayhi, haukuwa muongozo ambao nyinyi mpo juu yake, kama tad'un, kama vile mnavyodai nyinyi Mayahudi na Manasara. Bali alladhi ursiltu bih huwa huda Allah alhaqiqi, bali lile ambalo nimetumilizwa mimi ndiyo muongozo wa Allah ulio wa hakika kabisa. Kwa nini? Sheikh akatoa sababu, fa innahu ad-dinu al-mustaqim was-sahih wal-kamil, kwa sababu muongozo wa Allah uliokuwa wa hakika ndiyo dini iliyonyooka na ndiyo dini ya sawasawa na ndiyo dini iliyokuwa sahihi na ndiyo dini iliyokamilika.
Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. Yaqulu rahimahullah, yukhatibu Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala anamzungumzisha mtume wake Muhammad ndani ya kipande hiki cha aya, wal ummatu taba'u lah, na umma huwa Muhammad ni wenye kumfuata Muhammad katika khitabu hii. Muhammad ameambiwa na Allah, kadhalika sisi pia tunaingia katika kitabu hii. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, anamzungumzisha mtume wake, muhadhiran min ittiba'i ahwa'i alyahudi wan nasara, hali ya kuwa ni mwenye kumtahadharisha mtume Muhammad na kufuata njia au matamanio ya Mayahudi na Manasara, khasatan min ba'di ikrami an-nabii sallallahu alayhi wasallam bilwahyi, hasa hasa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumkirimu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumpa wahi, wahi ambao almunazzal alayhi, wenye kuteremshwa juu yake mtume Muhammad. Wafihi, na ndani ya wahi huo, alilmu, kuna kujua, bitariqi alhaq, kuijua njia ya haki. Siku zote Muislamu hatoweza kuifahamu njia ya haki isipokuwa kwa kusoma kitabu cha Allah na kuzisoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake ndipo ambapo panapatikana huda Allah alhaqiqi, muongozo wa Allah uliokuwa wa hakika, uliotimia, uliokuwa sahihi. Kadhalika walilmu bituruqi dhalalati walkufr, na ndani yake kuna kujua njia za upotevu na njia za kufuru. Utajuaje kwamba jambo hili la hatari, au jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, au jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza, isipokuwa baada ya wewe kusoma kitabu cha Allah na kuzisoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio wahi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa na Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, wa fi sunnah ma yadullu ala mukhalafati ashabil jahim, na kuna ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ambazo zinawajulisha Waislamu juu ya kuwakhalifu ashabul jahim, kuwakhalifu wale wenye kustahiki moto, alyahudu wan nasara wal mushrikun, ambao ni mayahudi na manasara wa Kristo na washirikina. Laqad akhraja al-imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala fi sunanihi, ameitoa al-imam Abu Daud as-Sijistani ndani ya sunna yake, Sunan Abi Daud, hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi Anas Allah amridhie, qal, amesema Anas radhiyallahu ta'ala anhu, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika siku moja au alifika katika mji wa Madina. Walahum yawman yal'abuna fihima, na akawakuta watu wa Madina hali ya kuwa wao wana siku mbili ambazo ndani ya siku hizo wanafanya michezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha bure. Faqal, akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhani al-yawman, ni zipi hizi siku mbili hizi, ni zipi hizi? Faqalu, wakasema wale ahli Madina ambao wamewakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, sisi tulikuwa tukifanya michezo ndani ya siku hizo mbili wakati wa jahiliya, kabla ya Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha abdalakum bihima khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr, hakika Allah abdalakum, amewafanyia nyinyi badali, bihima, amewafanyia nyinyi badali, bihima ay anhuma, kwa kuziacha siku hizo, khairan, badali ya khairi, minhuma, katika dunia na akhira. Yawm al-adha wa yawm al-fitr, siku ya adha na siku ya fitr. Badali yenyewe ya khairi ni siku ya adha, Yaum al-Adha ni maarufu kwa Waislamu, kadhalika yaum al-Fitr, na siku ya Fitr, idi ambayo inapatikana baada ya Ramadhan. Sahibu Aun al-Ma'bud alipokuwa akisherehesha hadithi hii aliposema walahum ay li ahli al-Madina, wana watu wa Madina, yauman, siku mbili, wahuma yaumul Nairuz wa yaumul Mihrajan, nazo siku zenyewe ni siku ya Nairuz na siku ya Mihrajan. Kadhaa qalahu ash-shurrah, na hivi ndivyo washereheshaji wengi wa hadithi hii wamepita. Kisha akasema kauli yake aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abadalakum bihima khaira, amewafanyia nyinyi badali kuachana na siku hizo, badali yenyewe ni khairi. Alba'u huna, ba hapa katika neno bihima, ilipokuja bihima, ba hapa dakhilatun ala almatruk, ni yenye kuingia katika chenye kuachwa. Wa huwa al-afsah, na hiyo ndiyo lugha iliyokuwa fasaha zaidi. Nini maana yake? Akasema ay ja'ala lakum badalan anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia nyinyi badali kuziacha siku hizo mbili, khairan, badali yenyewe ni khairi, minhuma ay fi dunya wal ukhra, ndani ya dunia na akhira. Kisha akasema wa khairan laysat af'ala tafdhil, na neno khairan lililokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laysat af'ala tafdhil, si katika af'al tafdhil. Limadha? Idh la khairiyata fi yawmayhima, kwa sababu hapapatikani khairi yoyote katika masiku yao hayo mawili waliokuwa wakifanya michezo wale watu wa Madina fil jahiliya, katika jahiliya. Na aliposema yaum al-adha wa yaum al-fitr, na siku ya adha na siku ya fitr, badalun min khaira, ni badalihi, ni badal ya neno khaira, au bayanu la, au ni atf bayan, au imekuja kuibainisha hiyo khair. Waqaddama al-adha fa innahu al-eid al-akbar. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na akawajibu wale na akatanguliza Eid al-Adha kwa sababu Eid al-Adha ndio al-yawm al-akbar, ndio siku kubwa. Qalahu at-Tibi, amesema maneno haya al-Imam at-Tibi. Wanaha anil la'bi was-sururi fihima, kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza kufanya michezo na kuzifurahia siku hizo mbili, fi Nairuz wal Mihrajan, siku zenyewe ni Nairuz na Mihrajan. Qala al-Mudhhiruddin, amesema al-Imam al-Mudhhiruddin, fihi dalilun, ndani ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna dalil ala anna ta'dhim an-Nairuzi wal Mihrajan wa ghayrihima ay min a'yad al-kuffar manhiyun anhu. Anasema ndani yake kuna dalili na ishara ya kwamba kuadhimisha siku ya Nairuz na kuiadhimisha siku ya Mihrajan wa ghairihima, na nyinginezo sokuwa hizo katika sherehe za kuffar, sherehe za makafiri, manhiyun anhu, jambo hili ni lenye kukatazwa. Waqal Abu Hafs al-Kabir al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, akasema Abu Hafs al-Kabir al-Hanafi Allah amrehem, man ahda fi an-Nairuz, yeyote ambaye atakayetoa zawadi ndani ya siku ya Nairuz, baidatan, zawadi ya yai. Yai ni kitu kidogo. Sasa wachilia mbali, wewe unatoa zawadi kubwa kuliko yai, ukatoa maboksi ya keki, maboksi sio ya mikate na vitu vingine ambavyo wewe wavijua. Sasa Sheikh anasema hapa, man ahda fi Nairuz, yeyote ambaye atakayetoa zawadi katika siku ya Nairuz, baidatan, zawadi ya yai, ila mushrik, kumpatia mshirikina, yani kafir, ta'dhiman lilyawm, kwa ajili ya kuiadhimisha siku hiyo, faqad kafara billahi ta'ala wa ahbata a'malahu, mtu huyu atakuwa amemkufuru Allah, kadhalika atakuwa amezibatilisha amali zake, kwa sababu fanya shirki. Shirki yuhbitu al-amal, na shirki inavunja na inapoteza amali ambazo wewe umezifanya. وقال القاضي أبو المحاسن الحسن بن منصور Rahimahullahu ta'ala al-Hanafi amesema al-Qadhi Abu al-Mahasin al-Hasan ibn Mansur al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, man ishtara fihi shay'an, yeyote ambaye atakayenunua ndani ya siku hizo kitu chochote, lam yakun yashtarihi fi ghairi, kitu ambacho kiada yeye hakuwa anakinunua kitu hiko katika isiyokuwa siku hiyo, au ahda fihi hadiyatan ila ghairi, au ndani ya siku hiyo akapeleka zawadi kumpelekea mtu mwingine. Sheikh akafanya tafsiri akasema, fa in arada, ikiwa mtu huyo aliyefanya jambo hilo, fa in arada bidhalika ta'dhim al-yawm, ikiwa yeye amekusudia kwa jambo hilo kuiadhimisha siku hizo, kama yuadhimuhu al-kafaratu, kama anavyoiadhimisha wale makafiri, faqad kafar, mtu huyo atakuwa amekufuru. Wa in arada bishirai at-tanawuma wat-tanazzuha, na ikiwa yeye amekusudia kwa kufanya manunuzi, kule kufanya manunuzi bitanawum, kwa kustarehe tu na kutoka kwa ajili ya kufanya matembezi, wa bil ihda, na ikiwa yeye atakuwa amekusudia kwa huko kutoa zawadi, atahabba, kufanya mapenzi, jariyan ala alada, yale yanayopita katika ada, kiada tu akafanya hivyo kikawaida, yani lam yakun kufra, jambo hilo halitakuwa ni ukafiri. Kisha akafanya istidrak, lakinahu makruhun karahata at-tashbih bil kafara, lakini jambo hilo ambalo amelifanya litakuwa ni jambo ambalo ni makruh, ni jambo baya, tena kwa ukaraha wake ni ukaraha wa kujifananisha na makafiri. Hinaidhin fayahtariza minhu, wakati huo sasa yeye atajitenga na jambo hilo. Qalahu Ali al-Qari, maneno haya amesema Ali al-Qari. Ndugu zangu Waislamu, وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى الإجماع على مباينة هدي الكفار والمشركين. شيخ الإسلام ابن تيمية yeye ndani ya kitabu chake kile kile ambacho nimekitaja, Iqtidau as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim, ametaja ijma' ya masahaba na wanazuoni aima ambao wamekuja baada ya masahaba. Ametaja ijma' juu ya kuwakhalifu au kukhalifu mwenendo wa makafiri na kukhalifu mwenendo wa shirikina. Ndani ya kitabu chake hiko amesema Sheikhul Islam, faslun, hii ni fasli, wa amma al-ijma'u famin wujuh, amma ijma' imekuja kutoka katika njia nyajii nyingi nyingi. Akataja wajihi wa kwanza, kisha mpaka akataja wajihi wa pili. Sasa wajihi wa pili alipoutaja akasema alwajhu athani min dalail al-ijma', wajihi wa pili katika dalili za ijma', anna hadhihi alqa'idata qad amara biha ghayr wahid min as-sahaba, hakika kanuni hii ya kuwakhalifu washirikina na mayahudi ni kanuni ambayo wameiamrisha asiyekuwa mmoja katika masahaba watabi'in na asiyekuwa mmoja katika tabi'in, fi awqatin mutafarriqatin, katika nyakati tofauti tofauti, wa qadaya mutaaddidatin, na katika kadhia mbalimbali, yani kadhia nyingi. Wantasharat, kisha kaida hii ikaenea, walam yunkirha munkir, na hakuna mpinzani yoyote aliyeipinga kaida hii. Kaida ya kuwa khalif ashabul jahim, hakuna yoyote aliyetokea akaipinga kaida hii. Ndugu zangu Waislamu, fa an Qais ibn Abi Hazim, imesimuliwa hadith kutoka kwa Qais ibn Abi Hazim قال, amesema Qais, dakhala Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, aliingia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ala imra'atin min Ahmas, kwa mwanamke anayetokea Ahmas min qabilati Bajila. Fayuqalu laha, mwanamke huyo anaitwa Zainab. Shiraha akasema Zainab al-Muhajir, huyo anaitwa Zainab al-Muhajir. Pamoja kuna ikhtilaf, lakini wakafanya jamu ni mmoja tu, al-Muhajir, Zainab al-Muhajir.
Faraaha Abu Bakr as-Siddiq, akamuona mwanamke huyu, la takallamu, yeye azungumzi, amekaa kimya, azungumzi. Faqala ma laha la takallam, ana nini mwanamke huyu azungumzi, amekaa tu amenyamaza, hazungumzi. Qalu, masahaba wakamwambia Abu Bakar, hajjat musmitatan, huyu mwanamke amekusudia hija hali ya kuwa ni mwenye kukaa kimya. Maana amekusudia kufanya hija hali ya kuwa ni mwenye kukaa kimya. Qala laha, Abu Bakar akamwambia yule mwanamke, takallami, hebu zungumza, fa inna hadha la yahil, kwa sababu jambo hili si halali wewe kukaa kimya tu, jambo hili si halali. Hadha min amal jahiliya, jambo hili ni katika matendo jahiliya, mtu kunyamaza kukaa kimya wakati wote azungumzi ni katika amali jahiliya. Mwanamke yule aliposikia maneno ya Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, fatakallamat, akazungumza yule mwanamke. Faqalat, akasema, man anta, ni nani wewe? Anamuuliza Abu Bakar, ni nani wewe? Wewe ni nani? Qala mru'un min almuhajirin, mimi ni mtu anayetokana na muhajirin. Qalat, mwanamke yule akamuuliza tena, ayul muhajirin? Katika riwaya nyingine Sunan Darimi inasema min ayil muhajirin, unatokea kwa wahajirina wepi wewe? Qal, akasema Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, min Quraish, natokea kwa Quraish. Qalat, yule mwanamke akauliza tena, min ayi Quraish ant, wewe unatokana na makuraishi wepi? Qal, Bakar aliposikia mwanamke yule anakithirisha maswali akamwambia, innaki, hakika wewe, lasaulun, wewe ni mwingi wa kuuliza, unauliza sana. Ana Abu Bakar, mimi ni Abu Bakar, kama ulikuwa unijui basi mimi ni Abu Bakar. Qalat, yule mwanamke akasema, ma baqauna ala hadha al-amr as-salih alladhi jaa Allah ba'da al-jahiliya, ni kupi kubakia kwetu sisi juu ya jambo hili lilokuwa jema, yani dini ya Allah tabaraka wa taala. Shuraha wametaja nini maana yake. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha maneno haya akasema, dinul Islam al-amr salih, jambo jema hapa linalokusudiwa ni dini ya Uislamu, wa mashtamala alayhi min al-adl, na ile ambayo yamekusanywa na Uislamu katika mambo ya uadilifu. Sababu Uislamu kukusanya uadilifu, na Uislamu ni dini ya uadilifu. Tuachilie mbali wale maneno ambayo wanaosema watu wengine kwamba Uislamu si dini ya uadilifu. Kwa Uislamu ni dini ya uadilifu. Wa ijtimai kalima, kadhalika na kukusanyika neno moja, wa nasri almadhlumi, na kumnusuru mwenye kudhulumiwa, wa wad'i kulli shay'in fi mahalli, na kuweka kila kitu katika mahali pake. Hili ndio al-amru salih, jambo jema ambalo amekusudia hapa. Alipoulizwa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, ma baqauna, ni kupi kubakia kwetu sisi, ala hadha al-amri salih, juu ya jambo hili jema, alladhi, jambo ambalo jaa Allahu bihi ba'da al-jahiliya, ametuletea sisi Allah tabaraka wa taala baada ya jahiliya. Majibu ambayo ameyatoa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu kumjibu mwanamke yule akasema, qal, akamjibu, baqaukum alayhi mastaqamat bikum a'immatukum, kubakia kwenu juu ya jambo hilo la dini ambalo jambo jema ni muda wa kuwa watalingana sawa sawa, watasimama sawa sawa viongozi wenu, viongozi wenu watasimama sawa sawa. Na katika riwaya imekuja mastaqamati lakum, muda wa kuwa watasimama sawa sawa viongozi wenu. Kisha akasema yule mwanamke akamuuliza Abu Bakar, wamal aimma, na ni wepi hao maimamu au viongozi, ni wakina nani hao viongozi? Qal, akasema ma kana, Bakar akamjibu, ma kana liqaumiki ru'usun wa ashrafun ya'murunahum fayuti'unahum, hivi hawakupatikana, hawakuwa watu wako wana viongozi na wana watu watukufu ambao watu hao wanawaamrisha wao kisha wao wanawatii? Bakar akamuuliza yule mwanamke, akasema yule mwanamke, bala, Hapana, yani kweli walikuwepo viongozi na ashrafu na watu watukufu ambao walikuwa wakituamrisha na sisi tunawatii. Kisha Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia, fahum ulaiki ala nnas, basi hao ndio ambao wapo juu ya watu, wanawasimamia watu. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipoeleza maneno haya na kuitaja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa akhbara Abu Bakr anna as-samta al-mutlaq la yahil. Abu Bakar pale akaelezea kwamba kunyamaza kwenye kuendelea, yani mtu kukaa kimya wakati wote, ni jambo ambalo si la halali. Wa aqaba dhalika biqawlihi hadha min amal jahiliya, kisha akalifatishia kwa kauli yake kusema kwamba jambo hili la kukaa kimya ni katika mambo ya kijahilia. Ndugu zangu Waislamu, basi kwa sababu makamu ni makamu fupi, nitamalizia kwa munasaba wa masiku haya ambayo yapo mbeleni kwetu. Leo ni siku ya tarehe 13 katika mwezi wa Disemba. Tuna masiku takriban 12 mpaka kufikia tarehe 25 ambayo kufar an-Nasara wao huwa wanasherehekea masiku haya na wakiita siku hii Christmas, bali wakidai kwamba siku hii ni miladu Isa alayhi salam, ni siku ambayo amezaliwa Isa alayhi salam. Sasa nawakumbusha kwa maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ndani ya kitabu chake, anasema: faslun, hii ni fasli, a'yadul kuffari kathiratun mukhtalifatun, sherehe za makafiri, Mayahudi, Wakristo, washirikina, Majusi, wote wanaingia. Sherehe za makafiri kathiratun mukhtalifatun, zipo nyingi tena zipo tofauti tofauti, zipo nyingi kadhalika zipo tofauti tofauti. Kisha akasema walaysa ala almuslim an yabhatha anha, si wajibu kwa muislamu kuzitafiti na kuzipekua pekua hizo sherehe za makafiri, wala yaarifaha, wala kuzijua si wajibu, bali yakfihi an ya'rifa fi ayi fi'lin min al-af'al, bali panamtosha yeye muislam kujua kitendo fulani miongoni mwa vitendo, au yaumin au makanin, au siku fulani miongoni mwa siku, au sehemu fulani miongoni mwa sehemu, anna sababa hadha alfi'l, ya kwamba sababu ya kitendo hiko ambacho wamekifanya almushrikun alyahudu wan-nasara, au ta'dhimi hadha almakan, au sababu ya kuadhimisha sehemu hii. Kwa nini wakifika sehemu fulani huwa wanaadhimisha? Sababu yake ni nini? Au zaman, au kuadhimisha wakati fulani. Basi mtu huyo anatakiwa afahamu min jihatihim, jambo hili huwa linatoka katika pande zao na si katika Uislamu. Walau lam ya'rif anna sababahu min jihatihim, na kama Muislamu hakufahamu kwamba sababu ya kuadhimisha sehemu hiyo au kuadhimishwa wakati huo au kuadhimishwa kitendo hiko, kwamba sababu hiyo hakufahamu ya kwamba inatoka kwao katika upande wao, fayakfihi an ya'lam, inatosha kwake Muislam kufahamu annahu la asla lahu fi dini alislam, kwamba kitendo hiko ambacho wanaofanya hao ashabul jahim akina asili katika dini ya Uislamu. Kwa nini? Fa innahu, hakika mambo yalivyo, idha lam yakun lahu aslun, ikiwa jambo hilo halina asili, fa imma an yakuna, imma litakuwa jambo hilo qad ahdathahu ba'dhu an-nas min tilqa'i nafsi, watakuwa wamelizua baadhi ya watu kutokana na zile hawa za nafsi zao, au yakuna, au likawa jambo hilo ma'khudhan anhum, ni lenye kuchukuliwa kutoka kwao, tashabbuhan bihim, kwa kule kujishabisha na wao. Fa aqallu ahwali, Na uchache wa hali ya jambo hilo, an yakuna min albid'i, ni kuwa jambo hilo ni katika bid'a. Kisha akataja mifano akasema, wa min dhalika, na miongoni mwa mambo hayo ni yale ambayo yafaluhu kathirun minan nasi fi athnai shita, wanayafanya wengi katika watu katika wakati wa winter, wakati wa baridi, wa athnai kanun alawwal, na katika wakati wa mwezi wa Disemba, li 24 khalat minhu, katika masiku 20 ambayo yamepita katika mwezi huo. Wayazumuna, na wanadai hao makafiri, annahu miladu Isa alayhi salam, kwamba siku hiyo ni siku ambayo alizaliwa Isa alayhi salam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, fajami'u ma yuhdathu fi, basi yote ambayo yanayozuliwa katika siku hiyo, yanayozuliwa ndani ya siku hiyo, huwa min almunkarati, mambo hayo ni katika mambo ya munkar, hayafai mtu kuyafanya, hayafai mtu kuyaiga. Mithlu, mfano mambo hayo, iqadi niran, kuwasha mioto, wa ihdathi ta'am, na kuvizua mbalimbali, wastinai sham'i wa ghairi dhalika, na kufanya na kuamrisha itengenezwe mishumaa mingi, wakiwasha mishumaa na isiyokuwa hayo. Fa inna ittikhadha hadha almilad, kwa hakika kujifanyia wakati huu wa kuzaliwa huu idan, kuifanya ni siku ya Eid ya sherehe, huwa dinu nasara, ni dini ya Wakristo na sio dini ya Waislamu, ni dini ya Wakristo na sio dini ya Uislamu. Laisa dhalika aslun fil Islam, jambo hilo halina asili katika Uislamu. Walam yakun li hadha almilad dhikrun, na kuzaliwa huku, siku hii ya kuzaliwa haina utajo wowote aslan ala ahdi salaf, katika enzi salaf almadhin, wale ambao wametangulia. Ndugu zangu Waislamu, bal asluhu ma'khudhan an-nasara, bali asili yake jambo hilo ni lenye kuchukuliwa kwa Wakristo. Wandhamma ilayhi sababun tabi'iyyun, kisha likakusanyika na jambo hilo sababu ya kitabia, wa huwa kaunuhu fi shita, nao kufanyika jambo hilo katika wakati wa winter, almunasib liiqadi niran, wenye kunasibiana na kuwasha nyoto, wa anwa'i makhsusatin min al-at'ima, na aina mbalimbali maalumu za vyakula. Ndugu zangu Waislamu, thumma inna an-nasara, kisha manasara wa Kristo, tazum, wao wanadai annahu ba'da al-miladi, ya kwamba baada ya kuzaliwa Isa, kama wanavyodai ya kwamba baada ya kuzaliwa Isa, adhunnuha 11 yawman, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, nadhania mimi ni masiku 11 baada ya kuzaliwa Isa. Amada Yahya li Isa alayhi assalam, Yahya ni mtume huyu, yeye alimbatiza Isa alayhi salam. Amada ta'mid ni kumbatiza, alimbatiza Yahya, wao wanamuita Yohana, kwamba huyo Yohana yeye ndio ambaye alimbatiza Isa, yani Yesu mwana wa Maryam. Kwa hiyo ndio ambaye alimbatiza. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fi ma'i al-ma'mudiyya, katika maji ya ubatizo. Kuna maji yaitwa maji ya ubatizo. Fahum yata'ammaduna fi hadha alwaqt, wao manasara wanabatizana katika wakati huu. Wayusammunahu Eid al-Ghitas, na wakati huo wanaita Eid al-Ghitas, na mara nyingi al-Qibt wale ndio ambao wanaiadhimisha siku hiyo. Waqad sara kathirun min juhali an-nisa, na kwa hakika wamekuwa wengi katika wajinga katika wanawake, miongoni wa wanawake waliokuwa wajinga kabisa. Wao huwa wanafanyaje? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema yudkhilna auladahunna, wao huwa wanafanya jarima kubwa kabisa, nao ni kuwaingiza watoto zao ila alhammam, katika sehemu ya kuogea, fi hadha alwaqti, katika wakati huu. Wayazumna anna hadha, na wakidai wanawake hao kwamba jambo hili yanfa'u alwalad, linawanufaisha watoto. Wa hadha min dini nasara, na hili ni katika dini ya Wakristo. Wa huwa min aqbahi almunkarati almuharrama, na jambo hili ni katika mambo ya haramu, tena mambo maovu yatakiwa Waislamu waepukana nayo. Ndugu zangu Waislamu, nimerefusha kisimamo hiki, pamoja na kisimamo ni kisimamo kifupi, Kwa munasaba huu nimeonelea nirefushe khutba hii kwa sababu ya munasaba wa sherehe za makafiri ambazo zipo mbele yetu hapo, Christmas. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.